Leo sitaki kusema kwamba tumefunga, lakini tunasherekea miaka 5 ya mafanikio ya utekelezaji wa kampeni ya usafi ya afya na usafi wa mazingira ambayo tulizindua mwaka 2017 jijini Dodoma na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais wetu. Kampeni ile lengo lake ni kutaka kuongeza idadi ya kaya za Watanzania ambazo zinatumia vyoo bora. Kwa hiyo ndio tukaichukulia, tukaja na thimu ya usichukulie poa, nyumba ni choo. Kwa sababu Watanzania wengi tulikuwa tunaona choo ni sehemu ambayo haitaki kupewa kipaumbele, ni sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo tukawa na ongezeko pia kubwa la magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuhara, kuhara damu, kipindupindu, magonjwa ya ngozi pia ya fangasi kwa sababu ya hali ya uchafu inayosababishwa na ukosefu wa vyoo bora. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba miaka 5 ya utekelezaji wa kampeni ile tumeweza kupata matunda bora. Tumeongeza idadi ya kaya zenye vyoo bora kutoka asilimia 37 mwaka ule 2017, 16, 17 wakati tunazindua mpaka asilimia 72. Kwa hiyo ukiangalia katika kaya za Watanzania, katika kila kaya 100, kaya 72 zina vyoo bora. Lakini WHO na shirika la kimataifa UN wanasema lengo ni kuwa na asilimia 100 kila kaya, kila mtu, kila mahali anapaswa kuwa na choo bora. Kwa hiyo hatujafanya vibaya, ni kampeni ambayo kwa kweli tumeitekeleza kwa mafanikio makubwa. Lakini kipekee pia kuna lengo kujisaidia ovyo barabarani, popote, vichakani, tulikuwa ni asilimia 5.7, tumeweza kupunguza kutoka asilimia 5.7 mpaka asilimia 1.4. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi kwamba haya ni mafanikio makubwa, lakini kazi bado ipo. Nimeeleza shule zetu, kwanza vyoo havitoshi kwa ajili ya wanafunzi, lakini pili vyoo ni vichafu. Kwa hiyo awamu ya pili ya kampeni hii tutajikita katika jamii, lakini pia tutajikita katika kuhakikisha shule zetu za msingi na sekondari zinakuwa na vyoo bora. Kwenye vituo vya kutoa huduma za afya pia tunahitaji kuwepo kwa vyoo bora pamoja na vifaa vya kunawa mikono. Kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tunawashukuru wadau wetu ambao ni ubalozi wa Uingereza, Benki ya Dunia, UNICEF. Lakini kampeni hii pia imetekelezwa na wizara mbalimbali, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Maji. Lakini waandishi wa habari tunawashukuru sana na watekelezaji wetu Clear Consortium